Siku ya jana ilikuwa ni siku ndefu sana, ni siku ambayo ilikuwa na matukio mengi sana, na kati ya tukio kubwa ambalo limetokea siku ya jana ni mwanamitindo Hamisa Mobetto alipata nafasi ya kufunga ndoa na mchezaji wa klabu ya Yanga AZIZ KI. Sasa tukio hili limeanza toka juzi juzi ambapo posa mahali ilipelekwa pale, akapewa zao ng'ombe za kutosha. Jana bana ndio ndoa imefungwa rasmi na AZIZ KI akakabidhiwa rasmi Hamisa Mobetto kama mke wake. Tarehe 19 tunasubiria kuona harusi yenyewe itakavyokuwa, sherehe yenyewe ya harusi ambayo itafanyika pale The Superdome jijini Dar es Salaam. Sasa moja kati ya watu ambao wameamua kutumia mitandao ya kijamii kumpongeza Hamisa Mobetto kwa kuingia katika hatua hii nyingine ya kimaisha ambayo naamini kila mwanadamu anatamani kufikia, kupata mwenza wake wa maisha, WEMA SEPETU ametumia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Hamisa Mobetto kwa kufunga ndoa na mchezaji huyo wa klabu ya Yanga. Kwa upande wa WEMA SEPETU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya AZIZ KI akiwa na Hamisa Mobetto wakiwa zao pale kwenye vazi lao fulani hivi baada ya kufunga ndoa na kuandika kwamba na ikawe heri my baby, afu akaweka emoji za makopa makopa fulani hivi, alafu akamtagi Hamisa Mobetto. Unajua wawili hawa bwana wapo ambao wamekuwa wakisema kwamba wana tofauti ambazo zipo za chini kwa chini, na hii yote ni kwa sababu Hamisa Mobetto ameonekana ni mtu ambaye amekuja kukava nafasi ya WEMA SEPETU kwenye industry nzima ya umaarufu kwenye mitandao na nguvu. Ukiangalia kwenye numbers sasa hivi Hamisa Mobetto yuko mbali sana, amemwacha WEMA SEPETU, ndiye ambaye anaongoza pale kuwa mtu ambaye ana followers wengi zaidi kwa upande wa wasanii wa kike nchini Tanzania. So mambo mengi yamekuwa yakiongelewa kuhusiana na Hamisa Mobetto na WEMA SEPETU, lakini kwa kile ambacho amekifanya WEMA SEPETU ni wazi kile ambacho nakisemaga Hamisa Mobetto kwamba WEMA SEPETU ni dada yake, basi ni wazi kwamba wako fresh na mambo mengine yanaendelea, japokuwa hatukumuona WEMA SEPETU katika sherehe hizi mbili tatu za Hamisa Mobetto ambazo zimefanyika, pengine tukamuona kwenye harusi ambayo itafanyika tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025.